Hatimaye ndugu wa mama ambaye alifariki dunia akidaiwa kuuawa na mwili wake kutupwa pembezoni mwa mto katika mtaa wa Maisaka B, halmashauri ya mji wa Babati mkoani Manyara wamepatikana. Siku ya tarehe 4 mwezi Februari ya mwaka 2025, mwili wa mama huyu ulikutwa katika mtaa wa Maisaka B mtoni ukiwa umening'inizwa akidaiwa kujinyonga na mtandio. Kwa mujibu wa ndugu wa marehemu Sabina Josia, ni mkazi wa Kinondoni, mwenyeji wa Babati Manyara katika kijiji cha Himiti. Ni vilio na simanzi vimetawala hapa katika kijiji cha Himiti, ambapo kwa mujibu wa ndugu anasema marehemu alizaliwa tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka 1970 na alitoka Dar es Salaam siku ya tarehe 3 mwezi wa pili mwaka 2025 kwa ajili ya kuja kuwaona ndugu hapa katika kata ya Himiti, lakini mwisho wa siku hakufika. Leo tarehe 8 mwezi wa pili ya mwaka 2025 mwili wake unapumzishwa hapa katika kijiji cha Himiti, kata ya Bonga, halmashauri ya mji wa Babati mkoani Manyara. Mimi naitwa Hosea kutoka hapa katika kata ya Bonga, kijiji cha Himiti, wilaya Babati mkoani Manyara.
Kwa jina naitwa Hussein Ali Haisule, ni mkazi wa mtaa wa Bonga mjini, kata ya Bonga. Marehemu Sabina Josia Mshana ni mama yangu mdogo. Marehemu alitoka Dar es Salaam tarehe 3 mwezi wa pili majira ya jioni. Alipanda gari aina ya Polepole. Akiwa ndani ya gari tulikuwa tunawasiliana naye, tulikuwa tunawasiliana na watoto wake kwamba amekaribia Babati, atashuka na kwenda kwa mjomba yake Mruki kwenda kumsalimia. Wakiwa kwenye mazungumzo ndani ya gari, simu yake iliisha chaji. Baada ya simu iisha chaji, simu haikuwa inapatikana. Lakini alishatoa taarifa amekaribia kuteremka stendi ya Babati. Baada ya hapo hakupatikana kwenye simu tena. Basi tarehe 4 asubuhi watoto wa marehemu wakiwa Dar es Salaam wanapiga simu, mama amefika? Sisi tukawajibu kwamba mama hakufika, labda amepitia kwa mjomba Mruki kwenda kumsalimia. Basi tukabaki katika hali kama hiyo. Tarehe 6 kulikuwa kuna msiba kijiji cha Himiti, kata ya Bonga. Huu msiba mwili ulikuwa mochwari hospitali ya Mrara. Watu wa Himiti walipoenda kuchukua mwili, yule mama mhudumu, yule mhudumu pale mochwari alisema, jamani, kuna mwili wa mama umeokotwa eneo la daraja la Mrara kwa chini. Mwenyewe hafahamiki, amewawa, ameegeshwa pembeni ya maji kwenye kadimbwi fulani, hiyo sehemu anaita Tururu. Basi wale watu walikuja kuchukua mwili wao kwa ajili ya mazishi Himiti, wakaangalia ule mwili ambao yule mama aliwaelezea, wakaangalia, wachache wao waliugundua huu mwili, huyu mama maana wanamfahamu. Wakaja basi na msafara wao wa mwili, wakaja wakazika. Walivyokuwa kwenye mazishi Himiti, wakatoa taarifa kwamba kuna mwili uko mochwari Mrara uliokotwa eneo la daraja la Mrara kwa chini kidogo, yaani ile eneo ni Baba Stand, pale tu Babati Stand. Basi ndugu zake walipata tetesi za chini, maneno yale ya chini chini, kumwambia mtu direct tatizo la kifo kwa haraka si ngumu. Wakachukua jukumu la kwenda moja kwa moja mpaka Mrara hospitali kuhakikisha, je, kweli ni ndugu yao aliyoenda ni mamangu mkubwa Ana Josephina Mshana. Basi wakaenda wakashuhudia ule mwili siku ya tarehe 6. Wamefika pale kwenye muda wa saa 11. Wakatupa taarifa sasa kwamba huu mwili kweli ni wa dada yao. Basi tarehe 7 asubuhi tukaenda kituo cha polisi, tukatoa taarifa kwamba kuna mwili umebainika huko mochwari ni wa ndugu yetu. Basi taarifa sasa ambazo baada ya kwenda kituo cha polisi tukapewa taratibu. Basi wakaenda askari moja na daktari wakafanya PM pale kujaribu kugundua, je, marehemu kilichomuua ni nini. Walitoa maelezo yao machache pale kwamba maana walivyokuwa wanakagua ule mwili kwa ufupi tu, kwa sababu mimi sio mtaalamu, walisema shingo imevunjwa.
Shingo yake inacheza namna hii, shingo imevunjwa, alafu alikuwa na majeraha kwenye magoti huko kwenye mkono, majeraha kwenye magoti, kwenye mkono na ile eneo la hapa, shingo ilifanya kama kuvimba kidogo. Basi ndo jana hiyo tarehe 7 tukaondoka, tukaambiwa acheni mwili ulale mochwari. Basi tarehe 8 tutakuja kuchukua kwa ajili ya mazishi. Kwa hiyo kwa taarifa hiyo, huyu mama aliokotwa na watu baki wa Samaria wema tarehe 6, tarehe 4 mwezi wa pili. Ule mwili baada ya kuokotwa ukapelekwa mochwari kwa sababu haufahamiki mwenyewe. Kwa hiyo marehemu alikaa kuanzia tarehe 4, 5, tarehe 6 ndo sisi kama ndugu kupata taarifa. Baada ya kupata taarifa tuliwajibika, na leo tarehe 8 tumemstiri ndugu yetu.
Anaishi na
Mama Dar es Salaam alikuwa anasema anaishi KINONDONI. Alikuwa anakaa na familia yake. Mama alibahatika kupata watoto watano, wa kiume wawili, wa kike watatu. Kwa hiyo wakati anatoka Dar es Salaam leo tarehe 3 aliagana na watoto kwamba mimi naenda kumsalimia mjomba BABATI, maana huku ndo kwao, kule ndo kwake. Basi watoto wakabariki, mama safari njema, ndo hivyo. Watoto wa mzee Mshana wapo wa kike pamoja na marehemu walio hai wako watatu ambao sasa hivi wako hai, ila kuna wengine walitangulia mbele ya haki, akiwa pamoja na huyu kaka yao na yuko dada yao mwingine.
Kipindi hicho chote ambacho mlisikia kwamba anakuja nyumbani na mpaka hiyo tarehe ambayo ya kuja hajafika, nyie mlichukua hatua gani?
Kwa sababu baada ya kupata hiyo taarifa kama mama amefika nyumbani, kwa sababu huwa akifikia BABATI mara nyingi anaenda kwa mjomba Mruki. Kwa hiyo unajua kwa hali ya kawaida mtu huwezi kufikiria mambo negative, eh? Yani huwezi kufikiria labda kuna nini, kuna hapana. Kwa hiyo tuliona tu kawaida labda mtu amepitia Mruki kusalimia, maanake pale kuna mjomba na marehemu ambaye ni mzee umri mkubwa, ana shida, anasumbuliwa na hali ya afya. Mara nyingi hata marehemu alimuuguza. Kwa hiyo tulifikiria labda anaweza kama ameenda kwa mjomba wake. Lakini kwa sababu pia simu yake haikuwa inapatikana, kwa namna moja au nyingine, kuna muda tulikuwa tunapata mashaka kwamba huyu mtu mbona simu haipatikani, alafu ndio hivyo. Kwa hiyo kila mmoja
Na kumpigia yule mjomba pale
kwamba kama amefika.
pale hapa hapo mlikuwa mnadhani kwamba hapa labda atakuwa amepiga.
Yaani kwa hali ya kawaida mimi binafsi sikuwa na mawazo ya kushtuka kwamba anaweza kaa labda amepata tatizo. Hapana. Mimi binafsi sikufikiria kwamba labda inawezekana huyu mtu au ana shida gani. Maana tupata taarifa kwamba mama anakuja huku basi hivyo, lakini hamna ile hofu ya kuingia kwamba huyu mtu yuko wapi.
Na alikuwa anafanya shughuli gani Dar es Salaam?
Yeye mfanyabiashara mdogo mdogo. Kwa hiyo mimi binafsi kwa kweli, kwa sababu tu sijui mtu alifanya tukio, lakini imeniuma sana yani. Imeniuma sana. Kwa hiyo mimi nilikuwa na wazo langu na ishauri serikali, matukio kama haya yanapojitokeza wajaribu kufanya uchunguzi wao kama serikali, kwa sababu hili tukio ni tukio baya, jamii na inapata mshtuko, watu wanaishije kwa hali kama hii? Ina maana watu wanapopata safari, yani unapata hofu. Yani kwa kweli BABATI pamepata mtaharuku mkubwa sana. Kama mtu anayetoka safarini. Kwa hiyo mimi naishauri wajaribu kufanya upelelezi kuweza kugundua matukio. Na lile eneo wanaita Tururu, lile eneo linaonekana kwa maelezo ya watu wa pale wanasema lile eneo ni maarufu kwa yani wakifanya matukio mwili unatupwa pale. Mwili unatupwa pale. Ni eneo lenye kutisha wale watu wa lile eneo pale. Unaona? Kwa hiyo mimi nilikuwa nafikiria yani ndio hivyo watu wajitahidi kufanya uchunguzi kugundua, unaona? Watu ambao wanajihusisha husisha na mambo kama hayo wajaribu kuhojiwa, wakibainika basi sheria yani ichukue mkondo wake. Yani wakibainika watu wa namna au mauaji yote yakiweza kubainika kwa namna moja au nyingine, hao watu wachukuliwe hatua kali ili angalau jamii iweze kujifunza.
Lakini pia wakazi wa mtaa wa Maisaka hivi sasa wamekumbwa na wasiwasi mkubwa kufuatia tukio ambalo lilijiri hivi karibuni, na hapa wanaiomba serikali kufanya uchunguzi wa kina na pengine kuchukua hatua zaidi kwa watu ambao watakaobainika kufanya tukio hilo.
Jina naitwa Namvua Ngomu. Ujumla kitendo kama hichi ni kitendo cha ukatili kilichofanyika kwa mama huyu. Kwa tunaomba kama serikali ifuate sheria, watu wajulikane na wabainike.
Ule ni mtaa wa aina gani?
Ule ni mtaa wa Maisaka, kiujumla zamani ulikuwa kama Kitintale, watu walikuwa wanaogopa.
Na kwa sasa ule mtaa ulishatulia, kushakuwa na amani, hata usiku unaweza kutembea, hata unaweza kutembea usiku kucha kutokana na ulinzi uliopo, kama sungusungu wapo, ndio imeboreshwa na wanalipa kwa mwezi, wanalipa shilingi 2000 kila kaya na wanalipa, wasumbuliwi. Lakini tunashangaa kitendo kama hichi kilichofanyika, tumeshindwa kuelewa kimetokeaje, imekuwaje, maana ule mtaa una ulinzi mkali. Na isitoshe ile eneo lililofanyika wale watu lililofanyikia tukio, kule kuna wafanyabiashara wadogo wadogo. Mpaka kama sasa hivi wale wafanyabiashara wadogo wadogo wanaogopa kufika katika eneo lile. Aidha kwa mfano kama wamama ndo wanaenda kule kuchukua mboga, kununua ndizi kule wanaenda. Kwa sasa hivi mwanamke gani utamwambia aende kule akubali? Tayari imeshaingiza shaka na hofu ya mtaa. Tunaomba serikali kama serikali ichukue hatua. Kitendo kama hichi kwa huyu mama tumesikia katoka Dar es Salaam. Haiwezekani mtu kutoka Dar es Salaam kuja kwa kujua lile korongo. Hichi kitendo tuna imani kuna watu walioshirikiana wa Maisaka, aidha wa Nyungu, aidha wa wapi, kwa sababu lile korongo kama korongo lile linakuja wavuta bangi, japo kuna wafanyabiashara wadogo wadogo huko kule wanalima mboga, wanalima ndizi. Wako watu walioshirikiana. Hatuwezi kujua kwamba wametoka Dar es Salaam, wametoka wapi, lakini kuna mkondo huko pale ndani ya ile swala. Kwa sababu lile ni korongo refu sana, alafu ni mafichoni na ni porini. Aliwezekanaje mtu kutoka Dar es Salaam akajua kule kuna korongo? Na kuna sehemu finyu inaficha kama kule? Maana kule ni alifichwa. Haiwezekani kusema yule mama anakuwa na uwezo kutoka kule mwenyewe kwenda kushuka kwenye ile korongo peke yake. Kwamba ajinyonga, haiwezekani. Tuwajue, tuwabaini wanaokuja kuchafua mtaa wetu, kwa sababu mtaa wetu umeshapoa. Na sungusungu pia mtaa ile ipo. Iendeleze kasi iliyokuwa naye. Habari za siasa zimeshapita. Ziache, ijulikane huyu CCM, Chadema, tuchukue kama tulivyokuwa zamani. Mtaa wetu ulikuwa ni mbaya, ulikuwa unaua watu, watu walikuwa wanakufa, wajulikani wamekufaje. Lakini kutokana na sasa hivi mtaa wetu ulipoa, sungusungu walikuwepo, sungusungu wanalinda amani za watu kuanzia masaa 24, sungusungu hawalali, wanalinda. Lakini tunashangaza siasa ilivyoingia katikati, sungusungu wamerudi nyuma. Tunamuomba mwenyekiti wa mtaa wetu ashirikiane na sungusungu. Habari za uchama zimeisha, habari ya Uchadema, UCCM zimeisha, tumeshamchagua kama mwenyekiti, tunamuomba asimamie hilo swala.
Diwani wa kata hii pia ameweza kuzungumza.
Abdalla Mjili, mwenyekiti wa kitongoji cha Mirambi. Taarifa hizi tulipata tarehe 5, kulikuwa na msiba hapo kwa eneo langu. Baadaye tulipata taarifa kwa wale walioenda kuchukua msiba mwili marehemu Mrara, wakatuletea taarifa kwamba mwenyekiti, baada ya mazishi utangaze kuna mwili ambao umehifadhiwa mochwari haujatambulika, wanahisi huyo mtu ni wa Haraa. Kwa utambuzi zaidi, basi tukitoka hapa wananchi, basi kama kuna wasiwasi labda mtu wenu uko vipi, muende pale mochwari mkamwangalie, mnaweza kumtambua. Kwa hiyo walienda baadhi ya watu, kwa sababu taarifa ilishatangulia mapema kwamba huyu aliyofariki aliondoka Dar es Salaam, alikuwa anakuja hapa kitongojini kwangu Mirambi. Siku ya kwanza alipata taarifa kwamba mama ameshateremka, ameshakuja huko Babati, amefika nyumbani. Mama yake mkubwa huyo binti ambaye yuko Dar es Salaam akamwambia kwamba hajafika. Siku ya pili amefika mama, hajafika. Sasa walipopata ile taarifa kwamba kuna mwili kule, wakapata hofu, labda ni yeye ni. Ndipo tulipomaliza kuzika wakaondoka mpaka kumrara kwenda kumtambua. Taarifa mimi nimepata kwamba ni yeye, nilipata siku saa 1. Lakini mimi na mwenyekiti wa kijiji tukaja mpaka hapa kwa hawa waifiwa. Basi tukaambia, vipi jamani, taarifa hizi za kweli ni wa kwetu Wahimiti? Kwa sababu ni kweli ndugu yangu mdogo wangu. Naona bana, taarifa iliyoleta kwamba huyu alinyongwa, afanyia vitendo vya kinyama, halafu akanyongwa, then kanyongwa akatupwa porini. Ndio taarifa niliyopokea. Jina mimi namfahamu sana tena sana, kwa sababu mimi nimesoma naye darasa moja. Tumeingia darasa moja mwaka 1979 tukamaliza mwaka 1995.
85, 79 mpaka 85 ndio tumaliza darasa moja. Kwa hiyo huyu marehemu namfahamu vizuri sana sana sana.
Ni mtu wa aina gani?
Ni mtu hana shida, ni mtu mpole, mtaratibu. Nimesoma naye miaka 7, darasani miaka 7. Hana shida, hana makuu na watu, ni mpole. Inshallah Mungu yupo. Kwa aliyefanya hivyo, Mungu atamwajibisha.
Jina.
Mimi msiba huu umenitisha sana. Ni mtu namfahamu. Najua kama mtu anamfahamu alafu kusikia ametangulia mbele yake, alafu kwa mazingira kutatanisha, inaumiza sana. Nimeumia sana sana kama familia. Alafu isitoshe ni mtu ambaye namfahamu. Tumekaa naye chuo, tumesoma naye darasa moja mpaka darasa la 7. Kweli namfahamu sana, nimeniumiza sana. Ni mtu namfahamu sana sana. Hana shida na watu, ni mpole, hana tatizo.
Karibu diwani.
Asante. Mimi kwa jina naitwa Hitika Mbala Limutho, diwani wa kata ya Bonga. Kutokana na msiba huu, huyu mama au binti huyu ni mzaliwa hapa Himiti, lakini makazi yake ni Dar es Salaam, na ametoka Dar es Salaam, alikuwa anakuja nyumbani hapa kusalimia, lakini alipenda apitie kwanza kwa ndugu yake pale, nadhani pale mjini pale kama Sokwere, kuna eneo fulani pale alikuwa apitie. Sasa nadhani alichukua boda na kufika hiyo safari kawa wamemuua. Sasa sababu kubwa ya undani kwa nini walimuua au ilikuwaje sijajua sasa kilitokea nini, lakini hali halisi ndio ilikuwa hiyo. Kwa hiyo amekaa mochwari pale alipokaa hakutambulika kama ameuawa. Kule Dar es Salaam alijulikana amekuja huku, lakini huko alipokuwa anapofikia huko nao hawajui kama alikuwa anakuja huku. Sasa kilichotokea alifariki, kuna mwananchi jirani hapa alifariki. Walipofika pale mochwari wakauliza, jamani, kuna mtu yuko hapa, sijui kama mnamfahamu, ana muda leo ana kama na siku 3, hebu muangalieni. Wakamwangalia wakaona bado ni wa Himiti, sababu hapa ni jirani. Baada ya hapo ndio ndugu zake wakaenda pale wakamkuta kweli ni yeye. Hiyo taarifa ya nani mpaka wanamuoa au kama walimvua nguo alafu wakamnyonga, ndio taarifa sisi pia tulionayo. Sasa sijui kama walimnyonga au ilikuwaje, sijui walitumia mbinu ipi, lakini nadhani ilikuwa ni kama dalili za kumbaka hivi. Kwamba kwa hili jambo ile tunalitaka tulikemea kwa nguvu zote, kwa sababu watu kama wanatafuta riziki kwenye sehemu za mtu ana boda, mtu ana bajaji, kwa nini asimfikishe mtu mahali husika? Kwa nini watu wana, haswa sisi kama halmashauri tunatoa mikopo ile asilimia 10, mtu anapewa usafiri ule wa boda ajipatie riziki. Sasa isiwe sasa zile tunavotoa zile na nini na kwenda watu wanaenda wanaua mtu tena. Kwa kweli tuna kama ni vijana wanafanya kitendo kama hiki, ni kitendo kibaya sana. Na mimi kama diwani au kama serikali pia tunataka tulikemee kwa nguvu zote. Na hawa watu kama polisi watajua namna ya kuwapata na watafuatilia, lakini ni kitendo kibaya kibaya mno, tunalikemea kwa nguvu zote.